Viongozi wa dini mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa. Kwa sababu katika Qur'ani na katika Biblia mifano iko mingi ya watu waliopita katika maajabu wakayashinda katika kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi ninaamini na sisi tutashinda. Sasa viongozi wa dini watusaidie katika kutukumbusha hayo, wasiviweke vitabu pembeni wakafata yao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiangalia dunia ilivyo na mashaka afurahi. Watu wanaomjua Mungu wana mashaka, na Mungu apendezwi na watu wenye mashaka, bali shetani ndivyo anazidi kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwajulisha ili jambo la corona ni msukosuko tu, utapita, kwa sababu toka ulimwengu umbwe imeshapita misukosuko mingi. Kuna wakati ilikuwa enzi ya majipu tu, si ndio jamani? Sasa mwashangaa nini? Lishapita kipindi cha njaa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mwashangaa nini? Si kilipita? Kilikuja kipindi cha watu kuchomwa moto Sodoma na Gomora. Wale waliokuwa na Mungu walibaki mpaka leo tumezaliwa kizazi wa Nuhu. Na wewe mtegemee yeye, utabaki my friend. 100% nakwambia. Usiungishwe nao waliokata tamaa. Kazi watumishi wa Mungu watie moyo, twende mbele. Hala, mnaishi kwa mashaka kama hakuna Mungu. Na hayo mashaka unaojificha nayo Bwana, kama inakufuata itakufollow tu. Lakini ujikinge, usifanye mzaha, hata ikikupata upone. Bwana Yesu asifiwe. Na ni leo watoto wa Mungu, hii hali za huko nyuma ulikuwa umezaliwa ulizikwepo, watu walichanganyikiwa, na kipindi cha mwisho naambia atakuja magonjwa ya ajabu. Sasa mnashangaa nini? Mnataka yasije? Mungu itabaki pale pale. Vitu vingine mpaka Mungu atandike ndio wanadamu wanasema kuna Mungu. Umenielewa? Na ukweli utabaki pale pale. Na nitaendelea kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha matumaini yako kwa Mungu. Unapoondoa tu, wengine sio wanatumia watoto rombo wakakae kwa wasipate corona. Jamani, unajua kuna watu wana mioyo tayari wameshakufa kabisa kiimani. Ni Mungu saidie tu, wanakula ugali mchana, wamekufa. Simama hapa hapa town, hamna kukimbia. Simama hapa hapo kwenye mji wako, hakuna kukimbia. Waoga waendi wapi? Ona wengine waoga tayari. Umesahau kuna damu ya Yesu. Umesahau kuna jina la Yesu. Anasema nini unabii? Nitabaki hivyo hivyo kusema hivyo hivyo. Mimi corona inisogelei, haki ya mama. Sijui wengine wameshapata walisema wanapiga corona. Mimi hainisogelei na mtaniona hivi hivi. Yaani nawaambia peupe, I have Jesus. Pana kuogopa ogopa. Mimi nikiwa muoga si mnafia kwa wote nyinyi. Angalia hata wafalme wengine wamekuwa oga. Bora huyo kwetu amesimama hivi tunapiga kazi.
Tuendelee kumuomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Danieli walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Danieli eh? Danieli ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'ani. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba, tunajiokoa. Acheni jui nini nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi.
Mungu amtie nguvu. Ona kama kimalaria tu.
Unajua ukiwa na hofu sana utakufa faster faster. Mbona ngoma muiogopi?
Ninachozidi kusisitiza kwa Watanzania, tusiwe na hofu. Hili nalo litapita. Ni kawaida na experience inaonyesha kwamba kila gonjwa jipya linapotokea watu hupata wasiwasi. Wakati ukimwi unaingia na uliingilia mkoa wa Kagera kwa mara ya kwanza, watu waliwaogopa sana mtu ukisikia na ukimwi. Hata ambao walikuwa hawana ukimwi walipakaziwa wana ukimwi. Leo hii ukizungumza mtu wa ukimwi, hata wengine wanakwenda kuposa na kuoa na maisha yanaendelea. Ni kwa sababu hofu iliondoka. Kuna magonjwa ambao wenye umri wangu wanayakumbuka, ugonjwa wa surua. Miaka ile ya nyuma ukisikia kuna mji kuna mgonjwa wa surua, ilikuwa ni marufuku hata kwenda kutembelea pale, kwamba mtaambukizwa surua. Leo surua umeshajulikana kama ni ugonjwa wa kawaida na hofu ilishaondoka. Ni hivyo hivyo kwa magonjwa mengi ambayo tumekuwa tukia experience sisi kama nchi. Magonjwa kama TB, magonjwa kama ukoma. Ilikuwa ukikutana na mtu mkoma, yani unajiuliza utasurvive namna gani katika maisha yako. Lakini siku hizi hofu hiyo imeshaondoka na Watanzania wanafahamu. Yametokea magonjwa mengi kama Ebola, Zika katika maeneo mengine mbalimbali. Hofu zimekuwa zikijengeka. Sasa ni waombe Watanzania, hofu tuiondoe. Hili tatizo litaondoka na tuendelee kuchukua precaution hizo hizo ambazo zinatakiwa kuchukuliwa.
Sasa hivi kuna wahubiri wanajifungia ndani watoki nje. Jamani, kama yeye anakaa ndani na wewe utakaaje? Baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho.
Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini. Ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndiyo haya tutayaona. Hizi ni changamoto, na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi.
Haendi kanisani. Jamaa, ndivyo itakavyokuwa. Tazama, ikaja kipindi cha Nuhu. Wale waliotumaini Nuhu mtumishi wa Mungu walibaki kwenye safina. Na nyinyi ambao mnaendelea kumtumaini Mungu mnakaa kanisani, bakini hivyo hivyo. Matumaini yamepita mengi. Mara kuna wakati ilikuwa vyura. Mlikopo kwenye Farao watu wanakufa, watu watoto wa kiume. Imekuta hayo? Na waulize, imekuta hayo? Haya, nchi nzima manzi, mara nzige, mara chawa. Sasa kachawa tu kamekuja tena ka unapiga hata nani unatetemeka. Muangalie Yesu. Muangalie. Tukiendelea kuomba rehema, watu waponywe, watu wawekwe huru. Sikukata matumaini. Hata wanajeshi vitani hawakatagi tamaa. Lazima kuna captain na wanda captain. Tumepigwa, tumebaki 40, wanarudi wanaambiwa haya sasa hivi hivi. Mimi na kocha bwana. Na wewe kama ni mtumishi wangu ujue una kocha. Mwanangu ujue una kocha. Sasa wako wengine kama vile timu za mpira. Uonaje hata wachezaji wakirudi wamecheza wanarudi wanakaa half time, kocha anakuja pale. Uende hivi, uende hivi. Wakijifanya wanajua mtama. Hata watumishi wengi wamekataa kocha. Wanajifanya hii p p. Oh, ninarudi kwa kocha. My friend, I'm sorry, simama imara. Ninakufundisha mambo makubwa. Dunia imeanyanya. Dunia imelewalewa. Hapa Bwana jibu ni Mwokozi Yesu tu. Sasa hata wachache walio na Mungu wasimame ili Mungu akaonekane, wakaponywe. Mungu atakubariki siku ile ya mbinguni. You are the reason. Wewe ulisababisha watu wakaponywa. Ulisababisha kwa maombi yako matakatifu.
Haleluya.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki Watanzania wote, na Mungu wabariki wafanyakazi na watendaji wote wanaopambana na tatizo hili la corona, kwa sababu ushindi uko mikononi mwetu. Asante sana.